Nini wewe?
Simu inaita.
Salati. Nani kapiga?
Dalali viwanja.
Dalali viwanja?
Ndio.
Toba. Wewe usipokee mama yangu. Mwanangu mzuri hujapokea simu ya babako.
Sasa mbona mmetoka na mapovu?
Umpokee?
Eh, nimepokea.
Wewe unapokeaje simu ya babako ya mzazi? Simu ya mzazi wako unapokea mzazi wa...
Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu.
Wewe una bahati leo wewe. Nakwambia ningeng'oa hiyo miguu yako hiyo. Yaani mara yako asingekuona. Nakwambia haki ya Mungu leo mimi ndo Hadija lama mwingine. Yaani leo nakata hizo kengele zako afu nione mara yako atajivunia na nini? Na namba zake. Leo nampata huko huko. Muuni wewe, malaya wewe, usijua kutulia. Kwangu unakosa nini wewe? Unakosa nini nakuuliza? Kalale huko huko. Afu asubuhi rudi hapa. Hivi wewe mwanaume gani? Kila siku nataka kupigwa tu. Asubuhi, mchana, jioni na nitakunyosha mpaka umara yako uache. Yaani unaanza kutembeza kengele zako tu hapa. Nakwambiaje leo? Hizo kengele zako usipokata na mkasi hizo. Sijui labda mimi sio Hadija. Ulenitoa kwetu.
Mungu wangu, kiuno changu.
Haya babangu, ukiona kwa kuna waka nakuuliza wewe, ukiona kwa kuna waka
Hapo kwa wenzio kuna teketea.
au ndio ujue nesi Sulishaji anataka suluhu na kachezea kipigo.
Kaduguda. Njoo basi tulizungumze ile swala lenu. Ugomvi wenu.
Basi babangu, tumeshaelewana na mwanangu. Baba, kuwa na amani.
Njoo. Njoo tuzungumze.
Eti muonge nini we kuweza?
Yako yanakushinda ndugu yangu. Ya kwangu mimi utayaweza? Si tumeshaelewana na mwanangu. Baba, hapo cha msingi chemsha maji ujikande baba. Ndo dunia babangu, ndo maisha hayo. Tushaelewana na mwanangu.
Ila leo nimeumbuka. Huyu mwanamke au nani huyo? Unafanyaga mazoezi na umakini eti? Ha?
Baba, nipende pale na maongezi na mimi.
Maongezi na mimi? Haya, twende.
Baba, umeonaje ule ugomvi wa rafiki yako?
Na kiukweli yale maswala pale niliyoyaona kiukweli sio mazuri. Mimi amenisikitisha sana. Yaani hapana kwa kweli.
Sio mzuri eh? Sasa na wewe baba, kwa nini hutaki kubadilika? Wewe ni mtu gani? Siku zote nyumba zina siri baba. Sasa tusingekuja rafiki yako, sasa ungejua ya kwao, lakini rafiki yako anapigwa na mke wake. Wakati alikwambia yeye mkali kwa mke wake. Umeona ugomvi ule pale? Haya, nijibu. Mwanaume kapigwa hajapigwa?
Akapigwa. Yule bwana kapigwa mpaka namuona kabisa kapigika kalegea.
Ah, yule mwanamke ana nguvu mwanangu. Mwanamke ana mabavu yule.
Sasa ndio nikwambie, umeuona huu ukuta
Na nauona ukuta.
vya ndani humu unavisikia?
Ukiwa nje kama hivi sisi tuko nje kusema nitasikiaje vya ndani mwanangu? Mbona unauliza maswali ya kitoto na wewe?
Hiyo ndo maana halisi ya maisha. Maisha ni siri, maisha ni uvumilivu. Mrudishe mama nyumbani, achana na habari wa wanawake wengine, ni wezi tu.
Basi mimi mama, tufanye hivi. Nitafuata mawazo yako mwanangu. Mimi sitaki kugombana na wewe, nitafuata mawazo yako. Lakini twende taratibu, tusikurupuke. Muda mwingine usipende kunipandishia pandishia sauti. Mimi ukinipandishia sauti na mimi ndo naweuka. Lakini mimi kwenyewe nimekuelewa mwanangu, tutafanyia kazi, kila kitu kitakaa sawa. Kila kitu kitakaa sawa.
Nani huyo anapiga? Nakuuliza, Yesima anayepiga ni nani? Apokea, pokea baba, uweke sauti nisikie. Hautaki kupokea? Hebu lete hiyo simu. Ah, ndege cheupe. Mchepuko wako hivi. Wewe baba, kwa nini uelewi? Hebu niambie, wewe nitaka mimi niongeeje? Nini nikwambia wewe uelewi? Sasa hivi tumetoka kuelewana hapa, ujinga wako huu umeuanza tena. Hebu shika hilo simu lako. Nachukia mimi baba, nakuchukia wewe. Naondoka nyumbani na usinifate.
Wewe mtoto utapotea wewe mtoto wewe. Kuna fisi huku. Wewe Sarwat. Lakini kama mtumwa. Hiki kitoto kitu kizima hiki. Mimi nasikia vile wote kwa mke wangu kabadilishiwa pale hospitali pale. Kabadilishiwa mtoto sio wangu, huyu sio wangu kabisa, mimi sina mchango huu.
Namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu.
Hapa nifanyeje? Kwa sababu huyo mtoto huyo ukishajua jina la yule mwanamke, anaweza akampigia akamchamba huyu, hata akamchamba akampa maneno. Ngoja. Hapa ni kubadilisha jina. Natoa lei cheupe. Hapa ni jina gani sasa? Dalali wa viwanja. Dalali wa viwanja. Hapa hawezi kupokea. Najua huyu hapa huyu dalali huyu ataongea nini mtoto yule? Dalali viwanja. Sasa.
Jamani.
Hello baby. Hello. Hello baby, nimekumisi.
Baba,
Nini wewe?
simu inaita.
Salati. Nani kapiga?
Dalali viwanja.
Dalali viwanja?
Ndio.
Toba. Wewe usipokee mama yangu. Mwanangu mzuri, hujapokea simu ya babako?
Sasa mbona umetoka na mapovu?
Umpokee?
Eh, nimepokea.
Wewe unapokeaje simu ya babako ya mzazi? Simu ya mzazi wako unapokea mzazi wako? Dalali viwanja amesemaje kuhusu viwanja?
Na kuna ujumbe wako umeshasoma, chukua.
Ah, mwanangu. Mwanangu kweli. Mchango wangu mwenyewe unanipeleleza. Yara. Inauma.
Kwa hiyo baba, kumbe unaendelea kuendelea na mchipuko wako. Kwa hiyo na wewe ni sikio la kufa. Mimi nina akili, usicheze na hiki kichwa. Mchezo wako wote nishajua. Subiri.
Kajuaje nimebadilisha mpaka jina mtoto kajuaje huyu? Kajuaje Sali? Sali, wewe Sali una majini nini? Una sio siku zake hazioni. Sasa tafute huko.
Mke wangu. Samani. Unajua nimekaa hapa nilikuwa nakusubiri wewe. Ni kuhusu rafiki yangu Kaduguda. Kaduguda ana matatizo, ana shida.
Matatizo yake yeye na wewe inakuhusu nini?
Sasa mke wangu yule ni rafiki yangu. Ana shida kubwa yeye na mke wake. Wana ugomvi wale. Wana ugomvi. Kwa hiyo sasa natakiwa mimi niende pale kwa ajili ya kuwapatanisha. Si unajua tena mke wangu mimi. Kidogo shule ipo nini afu. Unajua tena sisi.
Mwanaume uliokosa haya wewe. Hata aibu huna hapo unavyoongea. Ya kwako tu yanakushinda. Kwa wewe mwenzio ndo utayaweza?
Mke wangu na bwana basi hawa achana nayo. Nisikilize mimi ninachokwambia. Alafu mbona mimi nimekuheshimu tu, ndio maana nimekaa hapa nimekuomba kabisa mke wangu na kuomba mke wangu na kuomba. Yule ni rafiki yangu, siwezi kumwacha. Natakiwa niende pale nikasuluhishe mambo yakae sawa. Mimi nawahi kurudi. Alafu sasa simu naiache hii hapa. Usije ukasema oh sijui nini unaenda sijui kubeti sijui kufanyaje sijui nini. Simu hii hapa mimi naiacha.
Sina shida na simu yako. Hapo ulipo tu ndoa yako inakushinda. Eti leo ukashughulishe ndoa ya mwenzio.
Haujisikia aibu? Aya, nisikilize kwa makini.
Je, haujapata kiwanja mpaka sasa hivi? Una pesa mpaka sasa hivi haujui unajenga wapi? Jamani, chimbo ni moja, ni Forodhani, sio Forodhani ya Zanzibar, Forodhani ya Kisemvule. Jamani, epuka matapeli, viwanja vipo. Ona watu wanapoporomosha mijengo ya maana, mchanga kwa mchanga, full tambalale, hakuna milima wala mabonde. Una usafiri wako wa baskeli, pikipiki, gari mpaka mlangoni, unaingia mpaka saa 8 za usiku unarudi, amani kama zote jamani, hata ukiwa umelewa udondoki. Sijui umenielewa jamani. Viwanja vipo, unapimiwa kuanzia 1,300,000 unamiliki kiwanja chako, unaporomosha mjengo wako. Mlokuwa Uarabuni huko Oman, Katari, wapi nje ya nchi kote huko wa mikoani wa wapi jamani, no utapeli kabisa. Vitu vyetu vimenyooka kuliko kawaida. Piga simu, simu ziite tukuhudumie. Fika kwenye viwanja, kagua, lipia, nenda mtume ndugu yako waje jamani. Karibuni sana, balozi wenu Lulu White na wawakilisha. Njoeni mnunue viwanja kwetu jamani. Ehe, kwa bei ya kila Mtanzania. Karibuni sana, upimiwe kiwanja chako.
Namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu.